Siku ya Jumamosi, kundi la Hamas liliwaachilia huru wanajeshi wanne wa Israel waliokuwa wanashikiliwa mateka kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Wakati wa kuachiliwa mateka hao, kauli mbiu kwenye bendera za Wapalestina zilikuwa na ujumbe ambao wachambuzi wamezitafsiri kama kejeli kwa Israel na wafuasi wake kwa uhalifu wao. Kifungu kilichochapishwa kwa lugha ya Kiebrania kilisomeka kuwa Uzayuni hautashinda na kwamba Wapalestina waliokandamizwa wataona ushindi. Profesa Abdullah Al-Arian kutoka chuo kikuu cha Georgetown, akihojiwa na shirika la habari la Al Jazeera, alisema kwamba anadhani ujumbe wa Hamas ni dharau kutokana na nia iliyotamkwa na siasa za Israel. Ameeleza kuwa uongozi wa Israel tangu mwanzoni ulikuwa na lengo la kutokomeza kabisa vuguvugu hilo katika kila namna, sio tu kwa uwezo wake wa kijeshi bali hata kwa nguvu ya kijamii au kisiasa ndani ya jamii ya Wapalestina. Kundi la Wapalestina lilionekana likitoa begi la zawadi la ukumbusho lililokuwa na funguo za cheni, picha na vifaa kwenye mikoba yenye bendera ya Wapalestina. Aidha, Hamas pia waliwapa vyeti mateka hao kukiri kuachiliwa kwao. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema yale ambayo yameonekana katika vita huko Gaza ni masimulizi ambayo yamechezewa kisiasa, hasa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.